Habari yako, natumaini uko salama. Sasa hizi ni aina 7 za nguo za kuacha kuvaa mara moja ikiwa unataka kuwa na mwonekano elegant, yani unataka kuwa na mwonekano maridadi usio na mambo mengi, especially ukiwa unataka kuonekana timeless ama classic elegance, kwa sababu kuna aina 4 za elegance na naamini tutapata fursa wakati mwingine kuzigusia. Na hivyo basi, ikiwa unataka kuonekana timeless na classic elegance, yani kwa maana nyingine una mwonekano maridadi lakini usio na mambo mengi, na mara nyingi muonekano huo huhusianishwa pia na watu ambao wako vizuri kipesa. Ukiangalia kina Oprah Winfrey, the royal family na watu wengine wa kaliba kama hizo wana timeless ama classic elegance. Kwa hiyo hizi ni nguo za kuingia kabatini kwako, uzichukue na uzihifadhi sehemu nyingine tayari kwa ajili ya kuwagawia watu ambao wao huenda wana different type ya muonekano. Sawa sawa. Nguo ya kwanza ni jinsi ya blue. Yaani ukishavaa jinsi ya blue, hata uwe umechomekea, uwe umeipiga pasi, uwe umeivalia na kiatu kirefu kwa sisi kina dada, you will look casual. You will look very casual. Ehe. Yaani hii ni nguo ambayo ni ngumu sana kuielevate ili uweze kuonekana very elegant. Kwa hiyo kwa wepesi tu chukua jinsi ya blue, weka pembeni. Isipokuwa tu kama kwa kulazimisha sana unaweza ukavaa jeans hii ya blue na like a blouse ambayo ina a shade of blue. Ehe, walau, lakini even then you are better off ukivaa suruali nyingine hizi ambazo tunaita ni wide legged pants. You will look way better than ukivaa jeans ya blue, especially kama jeans yenyewe ni mtindo wa skinny jeans. Kwa hiyo niseme hapa, weka jeans ya blue pembeni, especially skinny jeans, ukiwa unataka kuwa na muonekano elegant, yani muonekano maridadi na usio na mambo mengi. Hiyo ni nguo ya kwanza. Nguo ya pili ya kuweka pembeni ikiwa unataka kuwa na muonekano maridadi, muonekano elegant, muonekano usio na mambo mengi, ni jeans iliyokatwakatwa. Sasa hapa inaweza ikawa ni jeans nyeusi, na jeans nyeusi we okay. Kama unaenda kwenye sehemu ambayo ni casual na unavaa jeans nyeusi, maybe umevaa na t-shirt nyeusi, you are good. Ehe, umevaa jeans nyeupe, it's fine. Nilichokizungumzia kwenye point ya kwanza ni jeans ya blue. Sasa hii ya pili ni kwamba hiyo jeans iwe nyeusi, iwe nyeupe, iwe ya brown, kama imechanwa chanwa, my dear, you will look something else. It won't be elegant. Unaweza ukaonekana mbunifu, unaweza ukaonekana trendy, na sio dhambi if that is what you want. Lakini kama unataka kuonekana elegant, unataka kuonekana mtu ambaye ni maridadi, ehe, basi chonde chonde hizi nguo jeans zilizochanwa chanwa weka pembeni. Kwa sababu elegance ni nini? Elegance ni ile point ambapo beauty na modesty vinakutana. Yaani umevaa kwa staha, tunakuona umependeza, lakini vile vile unavutia. Kwa hiyo unapokuwa umevaa jeans iliyochanwa chanwa, tunaona maungo yako ndani. Hata kama tunaona uzuri kwa maana ya kwamba umependeza, inakuwa sio elegant, kwa sababu elegant ni uzuri unapokutana na staha. Kwa hiyo jeans iliyochanwa chanwa na yenyewe weka pembeni. Twende tukaangalie nguo ya tatu kwenye orodha yangu hapa. Aina ya tatu ya nguo inayosababisha uonekane vinginevyo lakini sio elegant ni nguo inayokubana kupitiliza. Yaani kama ni mkaka basi ni shati limekubana ti, ama dada blouse imekubana ti, ama gauni limekubana ti. Sawa, kuna nguo muundo wake ni vizuri ukaendana kidogo na maumbo yako, lakini isiwe kukubana kupitiliza, wakati mwingine mpaka hata zile nguo tulizotanguliza ndani zinaonekana. Kumbuka definition ya elegance ni pale uzuri, beauty inapokutana na modesty. Kwa hiyo pendeza, lakini pia leave something for imagination. Ehe. Kwa hiyo nguo zako zote ambazo unaona yani ukivaa ni kana kwamba almost haujavaa kwa jinsi ambavyo zinakubana, ziweke pembeni.
Utaonekana trendy, you may look something else, lakini sio elegant. Ehe, vaa nguo ikutoshe, lakini vaa nguo ambayo haifanyi sasa uonekane kana kwamba you are very intentional about kuonyesha kila kona na mkato wa mwili wako, kwa sababu hiyo sio elegance. Ehe, hiyo sio elegance. Elegance ina modest, ina staha, uzuri unaonekana, lakini pia bado watu wanapata ile sense of I'm gonna respect this lady, I'm gonna respect this gentleman. Amependeza, lakini pia ule muonekano una command respect. Hau command watu wawaze mambo mengine. Atakayewaza atawaza tu kwa sababu yeye mwenyewe, lakini sio kwa sababu wewe unamshawishi kwa hali na mali awaze hayo, right? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pointi ya tatu. Pointi ya nne sasa ni opposite ya hii. Isikubane sana, lakini pia isikupwae. Na ninafahamu kuna baadhi ya mitindo ambayo ni mikubwa mikubwa, na hata mimi ni I'm a big fan. Unakuta kuna magauni fulani yanamwaga perfect, lakini kuna ile nguo ambayo mkato wake ilitakiwa tu ikutoshe vizuri, ni kiblauzi ambacho kilitakiwa tu kikutoshe vizuri, lakini it's an oversize. Ehe. Kwa hiyo isipokuwa una ujuzi mzuri ama walau wa level ya kati ya kustyle nguo hizi ambazo ni oversize, pendelea tu kuvaa nguo ambazo zinakutosha, hazikubani kupitiliza, lakini pia hazikupwai, ehe, ili zikupendeze, kwa sababu hata kama hiyo nguo uliwekeza bei, na trust me, kuwa na muonekano elegance sio kutumia hela nyingi sana, hapana. Unaweza ukaenda mtumbani, nimenunua nguo zangu nyingi sana kwenye mtumba pale Mwenge, ukachukua hicho kiblauzi cha 3,000 ukakipiga pasi na ukaweza kuonekana kama mtu elegant. Kwa hiyo chonde chonde hiyo nguo ikutoshe. Aina ya tano ya nguo inayosababisha usionekane elegant, utaonekana vingine, labda utaonekana labda trendy na kadhalika, ni nguo ambayo ina lebo kubwa. Yaani hiyo brand imeandikwa hapa, imeandikwa hapa, imeandikwa hapa, imeandikwa hapa, ama iko hapa tu lakini ni kubwa. Elegance, especially timeless ama classic elegance, is subtle katika ufanyaji wake wa mambo. It's subtle. Yaani watu wanakuona umependeza, wanaona harmony, wanaona beauty, wanaona modesty, lakini na hicho ndio kitu ambacho kinavutia attention, lakini sio kwa sababu eti una neno hapa la brand fulani ambao labda huwa inachukuliwa kuwa ni nguo ya bei ghali na hivyo basi ndio maana wanakutazama. Hapana. Kwa hiyo epuka nguo ambazo zina lebo kubwa kubwa. Kama ndio biashara yako, labda umeanzisha certain clothing line na lazima uipromote, sawa. Lakini kama wewe ni mteja tu wa kawaida, nenda kwa nguo ambazo zina subtle branding. Sio lazima watu mpaka wajue hii nguo ni ya brand fulani maarufu. Elegance is very subtle. Ehe, elegance is very subtle, especially timeless ama classic elegance, ya? Kwa hiyo epuka kuvaa nguo zenye hapa lebo kubwa ama picha kubwa, hapana, ya? Sawa sawa. Aina nyingine ya nguo zinazosababisha usionekane elegance ni nguo ambazo huenda hazina lebo kubwa kubwa, lakini ni lebo ndogo ndogo, ni nyingi, yani lebo ndogo ndogo, lakini all over the place. Hapana, preferably lebo iwe sehemu fulani. Ni tofauti kama hiyo nguo ina pattern. Kwa mfano sisi ni Waafrika tuna vitenge, na unaweza ukaonekana very elegant ukiwa kwenye kitenge, lakini tu ufahamu kanuni za namna ya kuvaa pattern. Ehe, kwa sababu ukishavaa kitu chenye maua maua ama mistari stari ama shepu fulani, basi kuna miongozo wake. Na hayo kwa uzuri nimeyazungumzia kwa upana sana kwenye masomo yetu ya namna ya kupata muonekano elegant. Link iko hapo kwenye description box. Ehe. Kwa hiyo chonde chonde, isipokuwa ni pattern ambayo inaeleweka kama ni pattern, sio tu maneno. Ehe, epuka nguo za mtindo huo kwa sababu hautaonekana kama mtu elegant, na hicho ndicho ambacho unataka kuonekana. Sawa sawa. Kitu cha saba kinachosababisha ukose kuonekana elegant, utaonekana kitu kingine, unaweza ukaonekana mbunifu, unaweza ukaonekana nini, na it's okay, that is what you want. Lakini kwa kuonekana elegant, timeless classic elegant hautakuwa, ni kuvaa nguo fupi kupitiliza, especially ikiwa mazingira hayaruhusu. Tunafahamu ukienda ufukweni mwa bahari kuna mavazi ya kuvaa ufukweni.
Kuna mavazi ya kuvaa ufukweni, kuna mavazi ya kuvaa nyumbani, na kadhalika. Lakini kuna maeneo especially ya public, na ukifuata tamaduni za sehemu husika, kuna aina ya ufupi ukivaa unakuondolea kabisa ile elegance. Na hapa naomba nitoe zingatio moja. Kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotuumba, tuna miili tofauti tofauti na sote tuna uzuri kutokana na vile ambavyo Mungu ametuumba. Lakini kuna aina fulani ya ufupi na aina fulani ya mkato wa nguo, na nimeonyesha zaidi kwenye yale mafunzo ya namna ya kupata muonekano elegant. Mtu mwenye umbo fulani anaweza akavaa, lakini ufupi ule ule na mkato ule ule mtu mwingine asiweze kuvaa, kwa sababu ana expose a lot, wakati ule mwingine ana expose a little. Na elegance is about modesty, is about beauty ikikutana na modesty pamoja. Kwa hiyo nikutie moyo, jaribu kuangalia kwa uzuri wako ni mavazi gani yataonyesha staha kwako, na mtu mwingine naye angalie kwa uzuri wake, kwa alivyoumbwa, mavazi gani yataonyesha staha kwake. Lakini bottom line ni kwamba hakikisha you do not show so much skin. Kwa sisi kina dada, kama basi mabega huku juu yako wazi, hiyo nguo iwe imepita chini ya goti. Na kama huku kwenye magoti umepanda kidogo mpaka juu ya goti, basi huku juu uwe umefunika tayari, inaonyesha balance. Lakini kama mgongo uko wazi, mabega yako wazi na iko juu ya magoti, basi tayari hapo unaanza kuonekana kwamba unaonyesha so much skin, na elegance is about staha na beauty. Ni hivyo vitu viwili vinaenda pamoja. Basi kwa leo niishie hapo na nikutie moyo. Tuna mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye maeneo tofauti tofauti. Hili swala la kuwa na muonekano elegant ni mmojawapo, lakini hapo kwenye link nimekuwekea na mafunzo mengine, maana mimi ni muamini wa kujifanyia kazi, kwa sababu unapozidi kujiboresha ndipo ambapo unavutia fursa mbalimbali. Kwa hiyo tafadhali pitia hapo, kwa sababu kuna mafunzo ya namna ya kujijengea uwezo wa kujiamini, kuna mafunzo ya namna ya kuvaa elegant, lakini pia kuna mafunzo ya kuvaa kuendana na sekta ama taaluma unayofanyia kazi. Kuna mafunzo ya namna ya kuwasiliana, kuna mafunzo ya namna ya kutumia mitandao ya kijamii kupata fursa mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo usikose, na ikiwa haujasubscribe bado kwenye site yetu, kwenye page yetu hii, kwenye channel yetu hii, tafadhali bonyeza pale kwenye button ile ya subscribe ili uendelee kupata mafunzo mengine yanayofuatia. Na vile vile tafadhali tumeweka hapo link zetu za mitandao ya kijamii. Tuko Instagram, tuko LinkedIn, tuko TikTok. Tafadhali tufollow kule basi ili tuendelee kuwa pamoja. Nashukuru na kwa heri.